Korea Kaskazini huenda ikampa Rais wa Urusi Vladimir Putin wanajeshi 100,000 kwa ajili ya vita huko nchini Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa ripoti zilizotolewa katika vyombo vya habari. Baada ya Rais wa Marekani Joe Biden kuruhusu matumizi ya makombora ya ATACMS ambayo yatarushwa kutoka nchini Ukraine hadi Urusi, Korea Kaskazini ya Bwana Kim Jong Un imeamua kutoa wanajeshi wake wengi zaidi kwa ajili ya mapambano dhidi ya Ukraine. Hata hivyo, Rais wa Urusi Bwana Putin amesema vita hivi hataki vifikishe tena hadi mwakani. Anataka kabla ya Christmas wanajeshi waliopo katika eneo la Kursk, moja kati ya maeneo ya Urusi, wawe wameondoka. Na hivyo wakati huu wanajeshi baadhi wa Urusi pamoja na wale wa Korea Kaskazini wapo katika eneo la Kursk wakiendelea kupambana na wanajeshi hao wa Ukraine ambao inadaiwa kwamba kwa kiasi kikubwa wameanza kuondoka katika maeneo hayo kutokana na kuzidiwa nguvu. Lakini wakati huu wanapata nguvu mpya baada ya Rais wa Marekani Joe Biden kutangaza neema ya kuwapa makombora ya ATACMS ambayo wataweza kuyarusha hadi nchini Urusi. Hata hivyo, wakati huu waliweza kurusha baadhi ya makombora hadi katika maeneo ya Urusi na wametumia ndege zisizokuwa na rubani kuzirusha hadi katika baadhi ya viwanja vya ndege huko Moscow. Kutokana na hali hiyo, Korea Kaskazini imeeleza kwamba iko wazi na inaweza kupeleka wanajeshi wake hadi 100,000 kuisaidia Kremlin katika vita nchini Ukraine, takwimu ambayo inaweza kuimarisha vikosi vya Urusi ndani ya Ukraine. Kutumwa kwa wanajeshi hao ni lengo kwa ajili ya kuimarisha vikosi vya Kremlin ambavyo vinakadiriwa kuwa wanajeshi 470,000 mwanzoni wa mwaka 2024 walikuwepo katika uwanja wa vita na wanaendelea na mapigano, lakini ongezeko hili litasaidia katika mapambano. Hata hivyo, idara za ujasusi za Kiev na Korea Kusini zinadai kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao tayari wako nchini Urusi wametumia muda mfupi wa mafunzo ya vita vya kisasa kabla ya kutumwa katika eneo la Kursk kusaidia kutoa tena eneo lililopotea kufuatia uvamizi wa kushtukiza wa Ukraine katika majira ya joto. Urusi wakati huu unatumia kila mbinu kuhakikisha kwamba inawaondoa wanajeshi wa Ukraine waliopo huko Kursk, lakini inafanya mashambulizi ya kutisha katika maeneo ya Ukraine, hasa katika mji mkuu wa Kiev wa Ukraine. Lakini inadaiwa kwamba wakati huu wanashambulia katika maeneo ya lakini wakati huu inadaiwa kwamba wanashambulia katika maeneo mbalimbali hasa yenye miundombinu ya umeme, ikizingatiwa kwamba kipindi hiki ni kipindi cha baridi kali na hivyo kutengeneza mazingira kwa ajili ya wa Ukraine kuondoka zaidi, lakini pia kuhakikisha kwamba majeshi ya Ukraine yanaondoka katika uwanja wa vita. Hadi wakati huu zaidi ya wanajeshi 100,000 wa Ukraine inadaiwa kwamba wamekimbia vita, na Ukraine kupitia rais wake Volodymyr Zelensky aliwahi kuweka wazi kwamba anahitaji zaidi ya wanajeshi 500,000 kwa ajili tu ya kuweza kupambana na jeshi la Urusi la bwana Vladimir Putin. Hata hivyo, bwana Putin wakati huu bado hajatoa maelezo maalum nini kitafanyika hasa baada ya Marekani kuiruhusu Ukraine kutumia makombora ya ATACMS kwa ajili ya mapambano na kwa ajili ya kurusha makombora hayo moja kwa moja hadi katika ardhi ya Urusi. Basi mtazamaji, kupitia The World News tutakuwa tukikujuza ni nini ambacho kitaendelea katika uwanja wa vita, hasa wakati huu ambapo Marekani rasmi ambayo ina utawala wake unaelekea ukingoni umeiruhusu moja kwa moja Ukraine kutumia makombora ya ATACMS hadi katika ardhi ya Urusi. Ni nini ambacho kitajibiwa baada ya hapo, tutaendelea kuona, licha ya wachambuzi wa mambo kusema kwamba hili litaleta sintofahamu na kusababisha hali ya kutoelewana katika mashariki mwa Ulaya, lakini pia vita vitazuka vikubwa baina ya Marekani pamoja na nchi ya Urusi. Lakini wengi wanasema kwamba kutokana na misimamo mikali ya rais mteule Donald Trump, huenda hili lisifanyike, ama kama litafanyika huenda likazuiwa baada ya muda mfupi tu kuelekea mwezi wa Januari. Lakini tutaona pia Urusi imejiandaa vipi kupokea makombora ya ATACMS ya masafa marefu ambayo yatatoka nchini Ukraine hadi katika ardhi yake. Kupitia The World News tutakujuza. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utafahamu mengi ya ulimwengu.